Tuko Linksfield jijini Johannesburg, nyumbani kwa mchezaji Abdi Banda. Kama unavyojua ni mmoja wa wachezaji wa Tanzania wanaocheza nje ya nchi ya Tanzania. Unakumbuka Banda amecheza Coastal Union, baadaye Simba, lakini akaanza maisha ya soka akiwa hapa Afrika Kusini, katika klabu ya BAROKA FC. Kidogo ni mbali kutoka jijini Johannesburg, lakini sasa amehamishia makazi yake hapa katika jiji hili kubwa zaidi nchini Afrika Kusini, na jiji maarufu zaidi barani Afrika, akiwa anaichezea klabu ya Highlands Park. Sisi Global TV Online hatuchoki, tukasema tutarudi kuzungumza na Banda tena akiwa na maisha mapya katika klabu nyingine, lakini kuna mambo kadhaa tungependa tuyajue sisi pamoja na watazamaji wa Global TV Online kwamba Banda ametua katika klabu ya Highlands. Nini kilichomondoa BAROKA na kwa nini au nini ambacho amekipata, nini maendeleo yake, nini anachokifanya na anaendelea kuexperience nini katika mpira wa South Africa. Banda, mambo vipi?
Mambo poa tu.
Maisha ya Johannesburg yanasema vipi?
Maisha tunashukuru Mungu anaenda vizuri, ila joto tu si unajua.
Nakumbuka kipindi fulani tulikuja hapa na kipindi hicho ulikuwa na BAROKA nje ya Johannesburg. Ulikuwa ukifika Johannesburg lakini ilikuwa kama mgeni kwa sababu nakuja na kwenda, lakini sasa ni mwenyeji hapa. Maisha ya Johannesburg, labda kabla tujaingia kwenye mpira ndani, tofauti yake nini hasa na maisha ya nje ya Johannesburg?
Unajua kwanza napenda kuwashukuru kwa kufunga safari mpaka mmefika hapa, na hisi mmeona kwamba thamani yangu na mmeheshimu kitu ambacho mimi nakifanya huku. Na cha pili, nakuja kwenye swali lako ambalo umeniuliza. Maisha ya Johannesburg na maisha ya Polokwane ni tofauti. Yaani Polokwane ilikopo ni nje ya mji, lakini unapokuja Joburg, yani Joburg ndio South Africa yenyewe. Kwa hiyo vurugu zote, kila kitu ambacho kipo South Africa basi lazima kipatikane Joburg. Kwa hiyo Joburg ni mji ambao haujatulia. Yaani ni mji ambao watu wako, yani ni watu ambao muda wote watu wanachakarika chakarika. Kwa hiyo haulali.
Mji ambao haulali.
Kwa hiyo kwa sisi wachezaji mpira kuna changamoto zake. Unajua ni mji ambao sio kwa sababu ya kucheza mpira, sababu ni mji ambao vurugu. Lakini kwa kuwa una nia kitu ambacho umekifuata huku, basi
Vurugu, yani vurugu za maisha au vurugu za
vurugu za maisha, vurugu za maisha, kwa sababu watu ni wengi, kila nchi watu wote wako hapa, tofauti na Polokwane. Polokwane unaweza ukatafuta Watanzania labda ni mmoja wawili, lakini Johannesburg ukizunguka unakutana na Watanzania nchi tofauti. Kwa hiyo vurugu ni nyingi, kwa hiyo unaangalia kile ambacho kimekuleta hapa.
vishawishi kidogo, ingawa inaweza kusema unasalimika kwa sababu umeoa
Vishawishi vipo. Vipo vingi, unajua ndio nikasema Joburg ndio kila kitu. Kwa hiyo vishawishi vipo, lakini mwisho wa siku inakuwa ni kitu gani ambacho umekifuata huku.
na kuoa kunasaidia kiasi fulani, au kidogo unaweza kupata nafasi kwa sababu unasafiri sana. Na ukweli kwa watu kama hawajafika Afrika Kusini, warembo wako kweli kweli ukilinganisha hata na kwetu.
Hivyo vitu vipo kila sehemu, ukienda vitu vipo. Ni mwenyewe tu kitu gani ambacho na focus nacho. Ukisema una focus na watu ambao wapo huku, na kweli watu wapo kweli, lakini unaangalia kitu ambacho kimekuleta.
Sawa sawa. Sasa labda turudi moja kwa moja kwenye mpira kwamba ulikuwa BAROKA FC, lakini baadaye nakumbuka kwa sababu tulikuja tukafanya interview hadi na kocha, kaonyesha kabisa wanakutegemea na wanakuhitaji, lakini naona umeondoka sasa na umetua Highlands Park. Labda maisha yakoje na nini tofauti ya hizi timu mbili na nini ambacho unakiangalia toka umefika mpaka sasa hivi?
Kwanza mimi napenda niwashukuru BAROKA kwa kunipokea, na kama mwenyewe kipindi ulichokuja cha mwanzo uliona jinsi ambavyo alinipokea na jinsi ambavyo ananikubali. Lakini kwa mimi ambaye nimetoka nje ya South Africa, hayakuwa malengo yangu kucheza BAROKA. Yaani ilikuwa ni njia tu ya kupitia. Na sikutegemea kwamba nitacheza BAROKA kwa muda mrefu, sababu wao walitaka kunipa mimi mkataba, lakini mimi mwenyewe nikaona kwamba sasa hivi inatosha, nataka nitafute challenge nyingine. Lakini na kikubwa ambacho Tanzania kwa hawajui kilifanya mpaka nimeondoka na nimetua Highlands Park ni kipindi ambacho nacheza BAROKA nikapata majeraha, yale ndo alinilostisha. Kwa hiyo hata kipindi naenda Tanzania kwenye camp ya national team ya AFCON bado nilikuwa na yale majeraha, kwa hiyo sikupona vizuri. Nikaenda AFCON sikuweza kumaliza kwa sababu niliona kabisa majeraha yataniathiri huko ninapokwenda.
Na labda hii ya majeraha pia nilipenda uende deep kidogo. Najua hapa katikati kumekuwa kuna maswali mengi sana kwa Watanzania. Banda kapotea, haonekani, na hata ile kwenye timu ya taifa kama unakumbuka wakati ukiitwa kulikuwa kuna contradiction kidogo kwamba huyu bwana alikuwa majeraha kucheza kwa sababu kwa muda mrefu. Sasa kocha akawa naye akisita, labda ilionekana hakuwa na taarifa ya kutosha. Labda hii issue yako ya kuwa majeraha ili majeruhi ilitokana na nini? Ilikuwaje? Uliumia wapi? Uliumia nini? Na ilichukua muda gani wewe kurudi katika hali yako sasa ukaanza kucheza?
Napenda tu kwanza niwaweke wazi wa Tanzania, kipindi ambacho mimi napata majeraha ni kipindi ilikuwa ni mwezi kama wa tatu, na najua kama South Africa kisha mwezi wa tatu ni kipindi cha baridi. Kwa hiyo ilikuwa ni growing. Nilijaribu ku stretch, kwa hiyo ndo nikapata ile growing. Na kitu kingine ambacho alikosea ni kwenye vipimo, kwa sababu Dr. wa Baroka alisema ni growing, lakini kumbe ndani ya growing kuna kama mshipa ulisogea. Kwa hiyo Baroka wakatibu growing, na growing ninavyojua inakaa zaidi ya miezi mitatu minne. Kwa hiyo ilikaa ndani ya miezi minne, lakini miezi minne unatimia, nimepata nafuu ya kucheza, ndio ikawa ile kempu ya timu ya taifa ya kwenda AFCON. Kwa hiyo nimekwenda AFCON, kila ninapofanya mazoezi naona bado tatizo, kuna kitu bado naona hakijakaa sawa, nika stop. Sasa nimekuwa nyumbani kwa muda mrefu, Baroka kule walinitibu, walijua ni growing. Kuna kipindi ambacho mimi nimekaa wakahisi kwamba labda siumwi, labda sitaki kurudi tena. Kwa hiyo ikafika mazungumzo ya mimi na agent kwamba ongea na Baroka tuvunjiane tu mkataba. Kwa sababu Baroka kule wakaona kwamba hapana, hatuwezi kuvunjana mkataba. Agent akanipigia mimi simu, nilikuwa nipo Tanzania, akaniambia Highlands Park wanakuhitaji. Na Highlands Park wanakuhitaji kwa muda siku 15 wa kuangalia, kwa sababu walikuona wewe ni majeruhi msimu uliopita. Kwa hiyo hawezi kukusajili mpaka siku 15 ufanye nao mazoezi afu ndo atakusajili.
Ilikuwa tayari kipindi cha mapumziko
Kipindi cha mapumziko ni mwezi wa 7. Kwa hiyo mimi nikachukua tiketi nikaja South Africa, wakanipokea Highlands Park. Nikafanya nao mazoezi kwa muda wa siku 3 tu, kwa sababu nilipewa siku 15 lakini nilifanya nao muda wa siku 3. Wakaniambia hapana, siku 15 zote tunakatisha hapa, hizi siku 3 zinatosha kwa wewe kukusajili. Ila kwamba ngoja sisi tuongee na Baroka. Lakini mimi nikamwambia hapana, nimefanya mazoezi ya siku 3 lakini mimi kuna kitu hakiko sawa kwenye mwili wangu. Naomba nipelekeni hospitali kwanza unicheki kabla ya kusaini mkataba. Kweli nikapelekwa kuna hospitali moja iko hapa Rosebank, ndio hospitali kubwa South Africa. Kunicheki kwa sababu niliwaambia bana ni growing, lakini hapana kuna kitu tofauti. Kwa hiyo akanicheki kwenye hospitali ile kubwa, wakaniambia hapana, kuna mfupa umesogea. Na kizuri zaidi kwamba ungeendelea kucheza ndani ya mwezi mmoja, ulikuwa ni ushapoteza kari yako. Yaani ulikuwa huwezi tena kucheza mpira.
kutokana na ule mshipa kuwa umesogea,
Na ule mshipa wako umeshasogea kwa sababu ulikaa zaidi ya miezi 4 bila kutibu. Sasa mimi natibu kitu chengine. Bosi hakuamini wa Highlands Park. Akanipeleka hospitali nyingine kubwa South Africa. Akanipeleka Night Care Linksfield Hospital. Wale wazungu wakanicheck tena, wakuta tatizo ni lile lile.
ambao ulikuwa umeambiwa kuna hospitali nyingine
Hospitali nyingine akaniambia tatizo ni lile lile. Kwa bosi wakaniita ofisini, wakaniambia tumekuta tatizo ni hili hapa. Na tatizo hili hapa linachukua ndani ya miezi 2 kulitibu
bila ya kucheza.
bila ya kucheza. Yaani hiyo tunachukua miezi 2 unafanya mazoezi na timu, alafu tuna programu yako mwenyewe, unaenda hospitali kila siku, wanakufanyisha mazoezi mpaka ule mfupa urudi sehemu yake kwa muda wa miezi 2 na wiki 4. Yaani miezi 3 tuseme, sababu wiki 4 ni mwezi. Kwa ndani ya miezi 3. Kwa hiyo ni mwezi wa 7. Kwa mimi nikasema, kwa hiyo wakanipa option mbili.
Na nani Baroka na Highlands Park.
Wakanipa option mbili. Tukutibu alafu ndo tukusaini, au utaamua mwenyewe kama utaona haiwezekani kukaa miezi 3 uamue maisha yako mengine. Kwa sababu mimi nikaona hapana, hata nikisema sitaki kutibiwa hapa, nitaenda timu nyingine itakuwa tatizo lile lile. Kwa hiyo sita enjoy. Kwa hiyo cha kufanya nikabasi mimi nimekubali, nitakubali, nitakaa miezi 3 mtanitibu ndo mnipe mkataba. Lakini ikaa kama nimeriski, kwa sababu naambiwa nakaa miezi 3 tunakufanyisha mazoezi tunakutibu, afu tunaenda kukucheki tena. Kwa kama ile tatizo lipo tena hatuwezi kufanyaje kukutibu. Kwa hiyo wakasema basi kabla ya kuanza kukutibu ngoja tuwapigie simu Baroka tuwaambie. Kwa akapiga simu Baroka, Baroka akasema sawa.
Basi Baroka mimi wakavunja kule mkataba, kwa hiyo nilibakisha miezi 6.
Ulikuwa umebaki wa muda gani? Okay.
Kwa hiyo nikavunja, wakanivunjia kule mkataba, nikawa natibiwa na Highlands Park. Kwa hiyo kipindi chote cha miezi, kwa sababu nimekaa nimepata injury mpaka nimekuja kutibiwa nimepona, nimekaa sio chini ya miezi 8
Yani, si chini ya miezi 8 ukiwa hujacheza.
sijacheza, kwa sababu nimepata injury ni mwezi wa pili. Kama nakumbuka ni mwezi wa pili, kwa ni game ya Nedbank against Jomo Cosmo. Kwa alicheza kwa dakika 45 tu.
Na ukisema labda kwa mpenzi mtazamaji wa Global TV Online naweza nikafafanua groin maana yake nyonga, si ndio? Hapa kwenye
Groin ni nyonga. Lakini sasa ni ya ndani ya mapaja. Yaani nyonga ambayo iko ndani ya mapaja, ya ndani ya mapaja.
ya huku ya ndani ambayo kwa sisi tuliocheza mpira wa kiwango ile cha ndimu, yani unajua maumivu ya hapa yanakuwa ni makali sana. Hata wewe unavyosema Banda kwamba ulikuwa unaweza kucheza angalau kidogo, mimi nashangaa kwa sababu maumivu ya ndani yanakuwa ni makali zaidi kuliko hata ya huku ya nje.
No, unajua nyonga ina tofauti. Nyonga ya ndani unaweza ukakimbia, unaweza ukapiga pasi, lakini ile kutembea kiupande upande, yani tuseme unatembea upande unauburuza mguu kuja hivi ndani, ndio uwezi. Na nyonga ikiwa unaumwa na nyonga, hakuna dawa ya nyonga zaidi ya kufanya mazoezi na stretch. Mimi nimetibiwa miezi 3 lakini sikupewa dawa. Vidonge sijui kunywa dawa ya kupaka nini. Naenda tu mazoezini na pale mazoezi ya kustretch, yani ya kutembea upande upande, ya kwenda mbele ya kustretch, yani ndo mazoezi ya nyonga. Nyonga maana yake ni labda kuna kitu ambacho kimesogea. Kwa ile kufanya zile stretch kinarudishwa kwenye position yake.
Kwa kinarudishwa kwenye position.
Lakini hakuna dawa ya nyonga kusema ni ya kunywa au ya kupaka, hakuna kitu kama hicho.
Umemsikia Abdi Banda akizungumzia kuhusiana na mambo mbalimbali likiwepo swala la majeraha ambalo lilimfanya kukaa nje ya uwanja kwa muda mrefu sana, lakini akiwa kimya. Baada ya hapo nini kilifuatia? Tutakwenda kwenye part 2. Endelea kufuatilia hapa hapa Global TV Online, part 2 inafuatia, na usisahau kusubscribe.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony, na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.